Lilikuwa lishawaponza.
Chagamba, yani sasa hivi kukutana na Simba, Chagamba bora ukutane na bingwa wa Uingereza Arsenal kuliko kukutana na Simba.
Hapa sasa. Hapa.
Nakwambia eka chini.
Mwenyewe.
Gladi Kialalasa pale kati pale. Fundi wa mpira huyo.
Yule bwana
Anaenda kumpa maswali magumu Yusuf Kagoma na Kante.
Anamuuliza wewe?
Kwa hiyo anafanya shughuli zake afu namba 8 unampa Themba Zwane.
Msijali, hii ni Simba ya Miraji, sio ile ya Msimbazi.
Chagamba. Hiyo
Miraji goli la chuma moja moja hiyo.
Alafu mwenyewe bakuli la jela anaenda kuchukua mpira na uleta kati, anaambia wanangu njoeni. Hii mechi tunaimaliza kipindi cha kwanza. Kama ulombeza, Chama alimfanisha Janchazi aua. Chagamba mimi nitaka kupigwa kitofali. Mara moja kwa nini unamkalia?
Kwa nini? Jenerali Isamuhyo imepigwa acrobatic hiyo. Umeiona?
Nimeliona.
Umeliona? Ulionaje ile goli?
Yule anaitwa Paul Kasunda. Anakuja ni seti anakuja.
We.
Bakuli la jela anakuja Chama. Kama bakuli la jela. Bakuli la jela unajua sifa yake. Ukiliona baya ndio hilo hilo unaekea chakula unashiba kutoka kwa sauti ya mamlaka. Alafu sauti ya mamlaka baada ya kumuona Kaganda ndio mpira kauleta pale pale. Yaani yule asingeganda Chama asingepiga pale. Christopher Ochumu anamwambia Manyasi, ambao anakuja Manyasi anamwambia mbele hapa endeki.
Bora nije huko.
Bora nirudi nyuma tu. Amba mimi ninachomwogopa Depu kwenye maeneo yale ya kuzagazaga.
Pale kwenye boksi.
Ana ukatili sana. Nenda kairudie mechi ya dabi. Ule msumari aliopiga ndani ya box aliuweka hapa. Mechi ishaisha. Ismail Tule anaenda kumnyanyua, anaambia sikiliza bwa mdogo. Sasa mimi ninaenda kuhutubia taifa sasa. Naenda kutoa sasa sauti ya mamlaka hapa kulala saa 12 jioni. Mabadi ule mpira hawezi kupiga kwa sababu pale Chagamba kulikuwa kuna kibuyu.
Alikuwa anataka kupiga mzinga ule.
Alikuwa anataka kupiga mzinga na mwenzake. Yule mwenzake akawahi kutoa mguu wake.
Akatoa mapema, akajua huyu.
Angalia ile mashine Chagamba. Unaweza ukasema
Unaonaje nafanana Maabadi au?
Na kimtindo unafanana naye.
Nafanana Maabadi.
Kama vile mimi ninavyofanana na Shentembo. Kwa pila sauti ya mamlaka hapana. Mbona kipindi cha pili Chagamba likopo pila boda Kasumbalesa.
Boda
Boda ukifika lazima ufanye utulivu, ukaguliwe kwa amani.
Choma vizuri ile.
Mbona wanapiga back pass wanaona kama wanapiga pasi ya maangamizi vile. Ilikuwa hivi ile.
Oya ile. Yaani hivi hivi.
Ilikuwa hivi ile. Mkwakwani pale Chagamba tupachukie.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Tunaunguruma kutoka stesheni asubuhi mapema kabisa nikiwa na Miraji mara moja na wanetu wote familia station tuko hapa, lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na KingBet wanaokupa shilingi 2000 utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet, lakini utakapowekeza shilingi 1000 na kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi utaingia kwenye draw ya butua kwa buku, ambapo hapo sasa tumeshaingia kwenye kujishindia bajaji bajaji. Walishajishindia watu bodaboda kibao, wameshajishindia watu TV kibao. Sasa tuko kwenye awamu ya kushinda bajaji bajaji. Kwa hiyo wekeza shilingi 1000 kwenye akaunti yako ya KingBet, halafu ubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, uingie kwenye draw ya butua kwa buku upate bajaji ambayo sio ya mkopo. Lakini usisahau ya kwamba tupo na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba, ambayo haya lengo lake kubwa ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Usisahau ya kwamba kama wewe ni moja kati ya wale ambao wakitoka ofisini kwenye gari nyumbani, basi ujue kabisa ya kwamba uko kwenye hatari ya kupata magonjwa ya nyemelezi, lakini vile vile magonjwa ya kitabia. Basi waone Serenity Sauna wakupe mazoezi tiba kutoka pale Tabata Kinyerezi. Wao wanakupa sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na taka mwili, lakini usisahau stima itaweka ngozi yako iwe sawa kabisa, pamoja na scrub na massage zote utazipata pale Serenity Sauna. Lakini pia madereva wajanja, abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride. Unachotakiwa kukifanya ili kuondokana na foleni za asubuhi, foleni za mchana ama za jioni kwenye jiji ya Dar es Salaam, unachotakiwa kufanya wewe, download application ya Twende Ride. Hii itakusaidia wewe kumpata dereva wako mapema zaidi, bei rahisi, lakini vile vile hatukai foleni na wala hatumsubiri dereva nusu saa. Hao ndio Twende Ride. Request leo ufike mapema kwa sababu Twende Ride inajali muda wako. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Miraji, ngoja nikusimulie kitu. Wakati nashuka pale nasikia mtu anasema Maabadi Maulidi, Maabadi.
Ndio.
Naitwa hivyo. Naitwa Maabadi Maulidi mimi saizi. Nimeitwa pale.
Hongera, hongera. Hongera. Mimi nilijua atakuta Bakari Msimu.
Hivi ngoja. Ngoja kwanza. Unaonaje nafanana Maabadi au?
Na kimtindo unafanana naye.
Nafanana Maabadi.
Kama vile mimi ninavyofanana na Shentembo. Kimtindo unafanana naye Chagamba.
Na Maabadi, Maabadi ile.
Chagamba hata kama angekuita Bakari Msimu, fundi wa mpira.
Fundi wa mpira.
Afu hapa chini kuna mtu mmoja anaitwa Gladi Kialalasa.
Wacha hiyo kosi hiyo.
Afu Manyasi pale anaambiwa tembea unavyotaka wewe.
Kama nyasi kweli.
Chagamba, jana kulikuwa kuna pila baikoko. Sijui unanielewa? Afu na pila sauti ya mamlaka.
Kabla hatujaenda kusikiza hiyo pira mamlaka, sijui By Coco, sijui nikukumbusha kwamba wanafamilia wote kama ilivyo ada yetu ya kwamba msimu wa mpira wa miguu 2025-26 unakaribia kumalizika, na kawaida yetu ni kwamba utakapokuwa umemalizika tu tunatakiwa tutoke kwenda kuwapa faraja watoto yatima na wale wanaoishi mazingira magumu. Hivyo tukaweka lengo la kwamba tutakuwa na miezi mitatu ya kukusanya mchango kutoka kwa kila mwanafamilia, na tunavyozungumza hivi sasa tuna mwezi na nusu tayari tumetamatisha, tumebakiza mwezi mmoja na nusu, hatujafika hata lengo la msimu uliopita. Na tukihitaji kufika lengo la msimu uliopita, basi kila mmoja anatakiwa afanye mara mbili ya kile ambacho alikifanya msimu uliopita, na kupitia nambari
0769
69 43 49 67 ndio namba ambayo ina maelekezo pamoja na kupokea mchango. Hiyo ni M-Pesa ama Vodacom, na hapo hatupokei pesa taslimu peke yake, tunapokea vitu vyote ambavyo viko kwenye matumizi ya mwanadamu wa kawaida: mchele, mafuta, iwe ni nguo, kiwe ni kiatu, chochote ambacho unakihisi ya kwamba nikimpelekea mtoto atakwenda kutumia, basi tambua ya kwamba wana uhitaji nacho. Na sisi mapema zaidi tunahitaji kukupeni taarifa ili tujue kabisa ya kwamba tuko kwenye ratiba, tuko kwenye malengo ama tuko nje ya malengo. Kikubwa ni kwamba ili tufanikishe zaidi, kila mmoja atahitajika kushiriki kwenye kile ambacho sisi tulikianzisha mapema. Miraji, nataka kabla hujasema pira si mamlaka,
Pila sauti ya mamlaka.
Sawa, una jambo la kuongezea?
Ah, lazima Chagamba. Nawakumbusha tu familia.
Ndio.
Siku zinakwenda na tupo chini sana, tupo chini sana, tupo chini, tupo chini sana.
Leo tarehe 22 mwezi wa 5.
Chagamba, kwa dalili hizi sidhani kama tutavunja rekodi yetu ya msimu uliopita, ila inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tukavunje rekodi yetu ya msimu uliopita.
Uliopita.
Tunajua Chagamba, ngoma ngumu, ngoma ngumu. Unavyozungumzia Asia, Amerika, Ulaya, Afrika, ngoma ni ngumu, lakini hili jambo letu sote.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba, hili jambo sio la Chagamba, sio la Miraji mara moja, sio la mwenyekiti, sio la Steve Gerard, maona sio la Dogo Janja Dula.
Ndio.
Hili jambo letu sote. Kwa mwaka tunalifanya mara hii Mara moja.
Moja tu.
Kwa hiyo tujitoe familia, kwa sababu wale ni ndugu zetu, wanahitaji faraja yetu. Kwa hiyo tujitoe, tufanikishe jambo letu. Tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale waliotoa ahadi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi zile ahadi zitimie. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, kwa sababu nia yetu ni njema. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Nambari ya mchango 0769 43 49 67. Jina ni Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom ama M-Pesa. Jana wakati mechi imeanza, kwanza mimi nilipenda kikosi chako ulivyoanza.
Ndio.
Lakini wale Coast wale mimi nilikwambia wale ndo wanaitwa The Fox ama mbwa mwitu ukipenda waite wana mangush.
Ndio. Ndio.
Wakiwa wanacheza kuna mtu mmoja waga anachomeza kisauti chake kidogo kidogo kwa mbali.
Wanafunga makawa yale. Ya makawa yale. Kwa sisi watu wa madrasa unaweza kusema kama vile upo maulidini.
Maulidini. Na ile sauti inapokuwa inachombeza. Miraji jana ilikuwa game.
Hatari Chagamba. Mimi nilikwambia Chagamba, ila wewe ulikuwa unanichukulia nazingua.
Na mimi nilikwambia.
Nimekwambia Chagamba, ule mchezo wa Coast, ule mchezo mgumu sana katika michezo saba, ule ndo namba moja katika michezo migumu, ule namba moja.
Mimi kwanza kabla niache unafiki, kabla sijaenda mbali, lile goli la Waji na Maabadi. Lile goli.
Chagamba, Chagamba, magoli yaliyofungwa jana Chagamba, unaweza ukasema upo Santiago Bernabeu. Yaani Chagamba ukiangalia pale Mkwakwani unaweza ukasema Santiago Bernabeu, kwa sababu ile migoli ilivyokuwa inapigwa unaona kabisa hii ni ishara mchezo huu ni mgumu.
Kama lile goli la kwanza.
Sijui unanielewa. Ukiangalia lile goli la kwanza anafunga Maabadi, si ndio?
Sema wajina.
Chagamba, wajina wako goli anaofunga Maabadi.
Sema wajina wangu mimi. Ndio. Ndio.
Chagamba unaelewa kabisa huu mchezo ni wa aina gani.
Ndio.
Dakika 6 ile Chagamba.
Mapema kabisa.
Ukaangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 6 pale Chagamba ilikuwa linapigwa pira baikoko.
Ndio pira gani?
Ah, baikoko huwezi kuingia kati bila kukata kiuno, lazima uwe fundi wa kukata kiuno ndio unaweza ukaingia kati.
Ndio naingia kati. Ehe.
Unaelewa kama huwezi kukata kiuno kwenye baikoko, kaa mbali, kachezee mbali.
Hiyo sio mchezo wako.
Sio mchezo wako, ndo pira baikoko.
Yaani
Yaani dakika ya kwanza mpaka dakika ya 6. Yaani Costa anakuja, mimi nakuja. Pale kati Chagamba mimi na mafundi, Costa na mafundi. Chagamba jana ilikuwa balaa. Chagamba jana maji hayapiti.
Maji hayapiti wapi?
Yawe ya moto ya baridi, kila ukitaka kunyanyua hivi glass unaiweka chini.
Mwenyewe.
Gradi Kialalasa pale kati pale. Fundi wa mpira huyo anaenda kumpa maswali magumu Yusuf Kagoma na Kante.
Yule bwana Anamuuliza wewe unachezea Simba au?
Afu kuna winga moja anaitwa Bakari Msimu. Balaa kama Robinho anaingia anatoka Chagamba. Wale ndo mawinga kuja unyamani. Ah, utanisamee Chobwedo. Samahani ndugu yangu. Bakari Msimu.
Bakari Msimu.
Chagamba, Bakari Msimu usimfuatilie mechi ya jana. Kaangalie mechi 10 alizocheza yeye akiwa na Coast Bakari Msimu, alafu nenda kaangalie winga wa aina gani.
Chagamba yule mtoto hatari.
Anautaka.
Hatari.
Anautaka yule.
Hatari Chagamba alivyokuwa anamfanya Lucien Deloki. Twende kushoto twende kulia. Alafu ana utulivu Bakari Msimu. Ukitaka bato anakupa, ukitaka akili anakupa. Afu kuchini kuna manyasi anaambia fanyeni shughuli zenu. Shiza Ramazani Kichuya kila kitaka kutanua mapana ya uwanja.
Nyie fanyeni huku niachieni huku. Anakutana na watu wawili.
Anaambia wewe Shiza Ramadhani Kichuya umezaliwa Unyamani, tunakujua nje ndani.
Huku upiti.
Nje ndani. Nje ndani tunakujua.
Watu wameziba.
Watu wameziba. Chagamba ilikuwa balaa. Ilikuwa Chagamba ukiangalia goli la kwanza sisi tunafungwa.
Balaa.
Chagamba mistake yetu wenyewe.
Wapi sasa mlifanya mistake?
Chagamba unajua Kosi baada ya kutumia pira baikoko, si ndio? Simba anakuja, mbona sisi tunakuja, Kosi akataka kutumia pira sauti ya mamlaka. Sijui unanielewa? Akiangalia, yani tukiangalia Kosi unatumiaje pira sauti ya mamlaka kati wewe Chagamba level yako ni bado bwa mdogo. Mamlaka anatakiwa tuwe Simba kwa sababu mkubwa. Sijui unanielewa? Kosi anatuita anatoka chini mdogo mdogo, baada ya kuona ndani ya dakika 5 yeye anakuja, mimi nakuja, akaona hii ni hatari. Subiri sasa nimpoze mnyama. Mnyama akatupoza. Chagamba pasi ya kwanza inaanza kwa beki wa kati. Beki wa kati anapiga pasi, Chagamba inavunja mistari miwili. Chagamba kweli mpira wenye spidi, mpira wenye spidi Chagamba ile pasi inapitaje mshikaji wangu? Nickson Kibabage anatoka kwenye sehemu yake upande wa kushoto anaingia kati kwenda kuizuia ile pasi. Chagamba anaikosa, ndo shida ikaja pale. Na Kante alijua kabisa Nickson Kibabage anaucheza ule mpira.
Baada ya
alivyoukosa tu. We Kosi, yani ukiangalia ule kiungo wa Kosi alivyokuwa anageuka, Chagamba pale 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 kati, Kosi wakarudi kwenye mfumo wao, mpira baikoko ikapigwa pembeni. Yani spidi sasa
tukimbizane kule mlikotoka wote kule ndio tukimbizanie kule.
Goma linaikwa kati, ukiangalia Chagamba pale utulivu tulikosekana kwa sababu ile touch ya kwanza ya ndani Coast iko tayari ishawapalia.
Ile tayari
lakini mwangalia Kante, mwangalie Tule, mwangalie Lucien Deloki. Takriban watu wa sita tupo ndani. Watu sita tupo ndani. Coast sijui kuna watu watatu au wanne.
Chuma kikatokea huko.
Maabadi anakuja. Ukiangalia Chagamba ndani ya boksi. Sijui unanielewa. Kasari anazibwa na mabeki wake. Afu mwangalie maamuzi aliyofanya Maabadi, kwa sababu Maabadi kipindi ambacho anakuja Chagamba kwa akili haraka, unaona kabisa Chagamba Maabadi ule mpira hawezi kupiga kwa sababu pale Chagamba kulikuwa kuna kibuyu.
Alikuwa anataka kupiga mzinga.
Alikuwa anataka kupiga mzinga na mwenzake. Yule mwenzake akawahi kutoa mguu wake. Angalia ile mashine Chagamba. Unaweza ukasema Nahmat School wa Bayern Munich.
Yaani Miraji ile
kama School Chagamba au mafundi hujawakuta janja wewe Chagamba.
Kama ile shuti isingeingia kwenye nyavu. Ule nje wangekuta nje
wewe Chagamba wewe.
Na golikipa wako angegusa
ile mashine Maabadi Chagamba aliipima ile. Ile ilijaa. Afu ukiangalia Maabadi mechi anaitaka Chagamba suluhu kuna mia.
Suluhu kuna mia.
Suluhu kuna mia.
Hapo ndo
Goli unaliona hapo Chagamba unakosaje? Suluhu kuna mia.
Pigwa bomba.
Chagamba ilipigwa bomba sio masiala. Sasa Chagamba lile goli lilivyoingia hakuna mtu alionifurahisha kama Ismail Tule. Anaenda kumnyanyua Nickson Kibabage Paulo Madini, anaambia bwa mdogo, shughuli sasa ndio inaanza. Mheshimiwa sasa ndo anaenda kutoa speech kwa raia wake. Pale Chagamba ndio anaenda kupigwa pira sauti ya mamlaka.
Yaani kwamba ngoja
Pira sauti ya mamlaka Chagamba ndio limeenda kupigwa pale sasa.
Yaani baada ya kufungwa ndo yani
Ismail Tule anaenda kumnyanyua Nickson Kibabage.
Kwamba sasa shughuli ndio
Nickson Kibabage akaona mechi ishaisha. Ismail Tule anaenda kumnyanyua, anaambia sikiliza bwa mdogo. Sasa mimi ndio naenda kuhutubia taifa sasa. Naenda kutoa sasa sauti ya mamlaka hapa kulala saa 12 jioni. Hapa Tanga kulala saa 12 jioni.
Hiyo sauti ya mamlaka.
Sauti ya mamlaka hiyo. Anaenda kutoa Ismail Tule. Hakuna mwanakosi yoyote kuvuka mstari wa kati.
Vijana
Gladi Kialalasa utakaa nyuma, Bakari Msimu utakaa nyuma, Mona Manyasi utakaa nyuma. Sasa tunakuja. Mpanzu anakuja, Aniseti anakuja. Bakuli la jela anakuja Chama. Kama bakuli la jela. Bakuli la jela unajua sifa yake. Ukiliona baya ndio hilo hilo unaekea chakula unashiba. Chama huyo.
Ukiliona baya lakini ndio hilo
hilo hilo unaekea pishi.
Sio mchezo.
Ndio Chama huyo. Ukimwona afanani kabisa na mpira wenyewe. Anakuja mwanamume. Chagamba liko balaa.
Ndio.
Waliokuwa kama tisa. Ule mpira ulikuwa na spidi, yani ule refa mwenyewe anaomba Chama kae chini apumzike.
Yaani Refa
Chagamba. Chagamba tuna spidi tukilihitaji letu.
Refa ilifika kipindi Miraji anatamani hata mtu aseme Nimeumia ili apumzike.
Hatari. Hatari. Christopher Ochumu anamwambia Manyasi ambao anakuja Manyasi anamwambia mbele hapaendeki.
Bora nije huko.
Bora nirudi nyuma tu.
Wale Coast baada ya kupata goli.
Ilikuwa balaa. We!
Yaani kama vile ile goli ilikuwa lishawaponza.
Chagamba, yani sasa hivi kukutana na Simba, Chagamba bora ukutane na bingwa wa Uingereza Arsenal kuliko kukutana na Simba.
Hapa sasa.
Hapa.
Nakwambia ukweli.
Kusema kwamba kuliko kukutana na Simba.
Chagamba Yaani sasa hivi usiombe ukutane na Simba, bora ukutane na bingwa wa Uingereza Arsenal kuliko kukutana na mnyama wa Steve Barker.
Lakini Miraji, uongo unaotoa gani?
Eh? Shida yako ndio ipo hivyo. Wewe kwani mpira hujaangalia?
Nimeangalia. Lakini kweli kama
Unajua Chagamba pale Simba, unajua Chagamba ukiangalia nje ya uwanja, ukimwangalia Steve Barker, kuna mtu mmoja Chagamba unamsahau sana.
Nani huyo?
Anaitwa Christopher Bergman. Christopher Bergman. Chagamba, yani kipindi ambacho tunapigwa lile goli, umeona? Pira by Coco, Christopher Bergman alisimama hivi akamfuata Steve Barker, nenda kahutubie taifa sasa, afu akarudi. Chuma kimoja hivi unaweza ukasema kama anatoka Cambodia.
Cambodia.
Unajua
kama ile goli mlikuwa mnataka mtanguliwe.
Hapana. Hapana. Yaani Coast tu alituvuruga kwa ubora wake. Ndio maana nikakwambia mimi ile mechi ngumu. Huyo kocha msaidizi huyo Chagamba, huyo ndo anampa jeuri Steve Barker. Wewe hujaona baada lile kamba?
Mimi sijaona.
Christopher Bergman anamfuata Steve Barker, anamwambia wewe nenda kahutubie taifa, mechi ishakuwa ngumu, waambie wabadilishe mfumo sasa.
Mkabadilisha mfumo.
Inakuwaje Mpanzu na Chama sasa watembee pamoja? Hakuna namba 9 sasa. Tunakuja kwa mistari miwili, yani kama vile matuta ya viazi, nga nga nga, hakuna mtu kusimama mbele.
4-4-2 hiyo.
Utaelewa mwenyewe. Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa.
Bana.
Christopher Bergman kakasirika. Kocha msaidizi huyo Chagamba ndo anamtia jeuri Steve Barker. Yaani ukikata yule tu Steve Barker shughuli hana.
Yaani ule uchumu mdoto alikuwa afanya hivi.
Tukicheza pale Kino Crane anapenda kukaa juu ya bati kule. Mpira na uangalia hivi akishuka kamba. Hey, huyo mwanamume balaa. Kutoka Cambodia huyo. Yaani huyo South Africa yule kasingiziwa tu, lakini ukiwacheki, ukimcheki sura yake kama raia Cambodia.
Ilifika kipindi baada ya ile goli kuruhusiwa, yani mlivyoruhusu goli, mkawa sasa ni amchagui sehemu gani anashambuliwa mtu. Kuna mtu alikuwa anaangalia mpira anasemaje? Kwani Libasse anacheza peke yake au?
Chagamba, si ndio mpira sauti ya mamlaka? Mwangalie sasa bakuli la jela alivyofanya utulivu, anavyoenda kuvunja mistari yake Chama.
Afu la jela.
Anaenda kuipiga pasi ya pembeni. Alafu ule mpira jinsi ulivyokuwa unazunguruka, yani Chagamba unamuelewa Chama ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji aina
Yaani ule mpira Chagamba unaweza kusema kama akashika kwa mkono vile afika upeleka kwenye mguu wa Libasse. Yule mwanamume. Alafu mwangalie Libasse vitu alivyofanya kama Jalobedi, kama anaenda kama yani kama anatanua uwanja afu anaufinya uwanja afu anasogea.
Ikapigwa kevu.
Chagamba unaweza ukasema upo Allianz Arena migoli iliyofungwa jana pale Mkwakwani. Ilikuwa balaa Chagamba.
Chuma.
Alafu mwenyewe bakuli la jela anaenda kuchukua mpira na uleta kati, anaambia wanangu njoeni. Hii mechi tunaimaliza kipindi cha kwanza. Hii mechi tunaimaliza kipindi cha kwanza. Tumemkosa kipindi cha kwanza, kosi tunatakiwa tumpe 3.
Sawa. Watu wakarudi kati.
Unauliza Walivuka mstari wa kati.
wale badi akapumzika kidogo.
Yaani kosi walikuwa wanatuletea undava. Kwenye kona wanatuletea michezo ya chandimu, umeona pale kati wanatuletea michezo ya kuvunja kuni. Tukaambia kama kuvunja kuni sisi tuna watu wawili hapo. Tuna kati, tuna Yusuf Kagoma. Balaa Chagamba. Kushoto wanakwenda, kulia wanakwenda. Wanamwachia free pale sauti ya mamlaka Chama. Wanamwachia free Anicet Aula. Chagamba anakupangia speed Anicet.
Afu
bwa mdogo Paulo Madini anamwambia pita, pita.
Nickson Kibabage.
Nickson Kibabage.
Paulo Maldini.
Umemuona huku Duchu. Umemuona Duchu kwenye ubora wake. Shomari Kapombe anapiga makofi tu. Anasema bwa mdogo una mechi chache msimu ujao sijui kama utacheza hapo. Fullback una Keita, fullback una Canelo. Simba hiyo baba.
Keita Canelo. Simba
hiyo Farabat Express ya Tunisia. Mwakani hiyo Chagamba hiyo.
Kwa bosi wa Simba Miraji.
Winga una Mofokeng, winga una Anicet. Chini una Makoena pale juu unampa Chama. Mbele unamweka Adams. Chagamba hiyo unakunywa juisi Simba hiyo. Mwakani hiyo.
Mofokeng ashamalizana Ulaya sasa hivi.
Kamalizana Samjo.
Ulaya. Yaani
Samjo. Wasi unajua wasende kugonga kuharibu mipango. Kwa nini asije Chagamba? Kwa nini asije? Wakati mwenyewe ana ndoto ya kucheza nusu finali Champions League Anicet. Afu sauti ya mamlaka pale unamwachia free. Makoena anafanya shughuli zake, afu namba 8 unampa Themba Zwane.
Msijali, hii ni Simba ya Miraji, sio ile ya Msimbazi.
Chagamba
Miraji goli la pili.
Goli la pili, unataka goli la pili?
Ile kona ile.
Goli la pili Chagamba utatoa. Faulo iko wapi? Mtu karuka free. Faulo iko wapi Chagamba? Kwani yule kafanya hivi? Hapana. Hapana. We, ungeona jana ile ile maandiko.
Okay.
Wewe ukitaka kujua Simba kabebwa kuna maandiko utayaona.
Ndio.
Hatua mwisho ulisikia.
Mohamed kumwita Mudi tu hiyo.
Hao wanasema yule
Baada ya dakika 90 hawaangalii ubora ile mechi.
Wanasema yule dogo janja.
Si umeona kila kitafuta cha kuandika wanakosa. Wewe unavyofikiri ingekuwa faulu ile Chagamba, wewe unajua shida yako ni moja. Hauangalii Anicet alisimama sekunde ngapi juu.
Kuna kusimama tena Alikaa sekunde.
Wewe hujaona? Kasimama juu kama Masai kapandisha moli vile.
Wakati anasubiri
Kwani wewe Chagamba umeangalia TV gani au ulikuwa Mkwakwani live?
Mimi nikikusikiliza wewe na mzee Masatu na hii TV yangu mbovu. Kweli kabisa. Nikikusikiliza wewe na mzee Masatu, TV ile mbovu.
Shida yako ndio hiyo Chagamba, wewe umimi unakuzidi.
Kwa yule aliganda yule.
Yaani wewe umimi unakuzidi.
Sawa, kwa aliganda.
Yule mwanamume alienda juu alisimama kama sekunde 7 hivi.
Anasubiri mpira.
Anasubiri mpira kutoka kwa sauti ya mamlaka. Alafu sauti ya mamlaka baada ya kumuona Kaganda ndo mpira kauleta pale pale. Yaani yule asingeganda Chama asingepiga pale. Kwa sababu Chama anakukadiria wewe.
Wewe kapiga pale ilimkuta kasimama yule.
Kwa hiyo alivyosimama juu Chama ndo akamkadiria hivi. Chuma ikaja pale pale. Ndio maana golikipa ule mpira ulimzidi.
Kwa sababu yule mtu alikuwa shazidi yuko juu.
Ulikuwa juu zaidi, afu alikuwa peke yake kama Masai vile kapandisha moli afu karuka.
Kwa akaishusha chini. Kwa akaishusha chini.
Ndo akaishusha chini.
Imo 2-1 hiyo.
Imo 2-1 ikawa bado.
No.
Yaani ikawa zile mbili kama ndo anazokosi afu ile moja tunayo sisi. Afu tunataka kuchomoa. Ilikuwa balaa Chagamba.
Hivi ngoja, nani ameibadilisha hii Simba ikawa hivi? Maana zamani mko mkiongoza tu, mechi imeisha.
Christopher Begimani.
Ndo.
Christopher Begimani ndo kaibadilisha Simba.
Kwamba yani sasa hivi mnataka mpaka dakika 90.
Kocha msaidizi. Kocha msaidizi huyo Christopher Begimani. Kila muda anamfuata Steve Barker. Toka kwenye huo mfumo, weka mfumo fulani, afu anaenda zake juu.
Zikafika dakika fulani hivi sasa kaingia Selemani Ticha.
Chagamba kwanza uliiona ile pase ya Chama, yale mafekecha aliyofanya pembeni huku Chagamba, kama anakwenda afu aendi, kama anaenda kulia afu anaenda kushoto, anaipiga ndani. Chagamba Mpanzu unataka nini? Mechi ilikuwa imekauka ile, goli la tatu ndio lilikuwa lile. Mpanzu unataka nini?
So lile la nani la mwalimu?
Acha mambo ya kipindi cha pili.
Cha kwanza kile kile.
Cha kwanza unahitaji nini Mpanzu? Weka on target. Chama kashakufanyia mambo yako. Unahitaji nini Mpanzu? Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Tunashinda kwenye mazingira magumu sana.
Ngoja.
Chagamba, kuna kipindi Simba inahitaji seka wa kusimama tu. Mimi nakwambia Chagamba, tungempata huyu huyu Depu wa Yanga sasa hivi anaokaa benchi.
Depu.
Huyu huyu. Mimi nakwambia Chagamba, kwa mapasi anayopiga Chama na mapasi anayopiga Anicet, huyu Depu sasa hivi angekuwa na goli 27.
Yaani kama Simba ingekuwa na Depu.
Huyu huyu wa dirisha dogo.
Depu mwenyewe angekuwa na goli 27.
Huyu huyu Depu. Yaani sisi usajili tungefanya usajili wa dirisha dogo tungepata seka kama Depu. Aondoki kwenye maeneo. Ana ukatili. Umeona kwenye ile mipira ambayo iliyokufa. Depu sasa hivi angekuwa na goli 27, angekuwa kavunja ile rekodi, afu angekuwa kaeka rekodi yake.
Kwa hiyo unamaanisha kabisa kwamba Depu ana sifa za mchezaji hizo unazozitaja.
Depu jue sio seka ambaye anaondoka sana kwenye maeneo. Alafu Depu ni mchezaji ambaye anajua kumalizia matukio. Na matukio yake anayomalizia Depu, angalia mengi anapiga on target. Yaani sisi tunahitaji on target ambayo ya kikatili. Basi shughuli imeisha. Wewe unavyofikiri zile anazokuwa anazokosa Mpanzu.
Nimkute Depu kwenye box.
Imkute Depu. Anazokosa Selemani Mwalimu. Kwa sababu Chagamba ni mwendelezo, tunatengeneza nafasi ngapi kila mechi?
Nyingi mno.
Nyingi Chagamba. Sasa ile mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza. Unaseka kama Depu, mechi inaisha Chagamba.
Goli 3.
Yaani seka kimbii kwenye maeneo na ana ukatili anapokuwa kwenye maeneo.
Yaani mpira umkute pale.
Ya Chagamba. Ushanielewa? Simzungumzii Prince Dube. Prince Dube ana vitu kamzidi Depu kwa sababu Prince Dube akitokea pembeni ana makali, akiwa ndani ana makali. Sawa, hana mwendelezo wa kupa kitu kikubwa kwenye mechi muhimu. Lakini Depu Chagamba, mimi ninachomwogopa Depu kwenye maeneo yale ya kuzagazaga, ana ukatili sana.
Pale kwenye boksi.
Nenda kairudie mechi ya dabi. Ule msumari aliopiga ndani ya box aliuweka hapa ile.
Afu engo ngumu.
Chagamba, kama una kipa miayusho, ile chuma unaokota ile.
Aile ndani. Kama akiwa
Sasa jifikie ile pembeni kati.
ndo aliangalie hivi.
Chagamba ndo kitu ambacho tunachokiongea. Sijui unanielewa.
Cheka.
Selemani Mwalimu anapunguziwa pressure na Steve Barker. Ila kuna kipindi pressure anaipandisha mwenyewe. Chagamba, angalia ule mchezo wa jana. Yaani zile dakika 3 unaona kama 30. Alafu Selemani Mwalimu anashindwa kuikausha mechi. Nafasi mbili unataka nafasi ngapi?
Kwani Costa walibadilika tena dakika za mwisho?
Dakika za mwisho, angalia kipindi cha pili walivyorudi Coast. Chagamba, unajua nikwambia kitu kimoja. Umeona baada ya kipindi cha pili tulivyorudi, Chagamba ndio utamjua Steve Barker ni kocha wa aina gani.
Ndio.
Alijua kabisa Coast watarudi kwa kutuvizia. Sasa kama watarudi kwa kutuvizia na sisi tuwavizie. Ndio maana Chagamba ukiangalia dakika ya kwanza kipindi cha pili mpaka unakwenda dakika 30, sisi na Coast tunacheza kwa kuviziana.
Kila wewe njoo na kukulizia anakuja.
Sio kama vile ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Pila baikoko, pila sauti ya mamlaka. Hapana. Umeona kipindi cha pili Chagamba likopo pila boda Kasumbalesa.
Boda
Boda ukifika lazima ufanye utulivu, ukaguliwe kwa amani, ndio lile. Pila boda kipindi cha pili, tena boda Kasumbalesa inaunganisha Zambia na Kongo.
Simbalesa hiyo. Ndio hiyo ndio ilikuwa pia na kipindi cha pili.
Pila kipindi cha pili tunaviziana pale boda. Nani atavuka?
Ila ilikuwa kidogo jana Miraji ulimwage jana.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa Chagamba, sisi mitego yetu ndio ilikuwa vizuri. Tumetengeneza nafasi mbili zote za Selemani Mwalimu. Na ukiangalia Chagamba ndo dakika zile zile za ukatili mechi tumeimaliza.
Maliza mechi.
Tusiongoze goli la 4 au hizi hizi tatu. Selemani Mwalimu anashindwa kuimaliza mechi. Chagamba anahitaji nini? Unanielewa Chagamba? Christopher Bergman anamfuata Steve Barker, abadilisha mfumo. Anaenda kutolewa bakuli la jela, anaenda kuingizwa Abdulrahman Shishi Kagawa.
Ino Josephine Loemba.
Unajua kwa nini kaingizwa Ino?
Hapana.
Kukimbia kwenye maeneo makubwa sana pale ndani, kwa sababu Coast tayari washatuzidi pembeni, washatuzidi kati, wanatuvizia. Mchezaji gani ataenda kutuliza pressure kuanzia juu ili kumtuliza Yusuf Kagoma na Kante? Ndio namuingiza Abdulrahman Shishi Kagawa. Anakuofa kwenye kukaba juu kwa spidi, anakuofa na kwenye kutembea na mpira.
Na kutembea na mpira.
Maana yake kwenda kuharibia mbinu Coast. Unapokuwa na mchezaji kama yule anakupa vitu viwili, kwenye kukaba kwenye maeneo makubwa na kwenye kucheza kwenye maeneo makubwa. Chagamba, plani ya Coast lazima ibadilike.
Ndio.
Tunaenda kumuingiza Mona Abdulrahman Shishi Kagawa, tunaenda kumuingiza Selemani Mwalimu, wakina Christopher Ochum wasipate utulivu kwenye kuanzia chini.
Ino Josephine Loemba. Chini. Mashambulizi katafutie juu.
Hey, kwa sababu tunaviziana, mpira una spidi, lazima waanzie chini. Wanaangalia wapi kuna nafasi wanapiga, wapi hakuna nafasi walazimishe nafasi, kwa sababu wanao mafundi yao wakina Bakari Msimu wanakulazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi.
Ndio. Ndio.
Sasa wataanzia chini, tunaenda kuingiza watu wawili. Cha kwanza wasipate utulivu kwenye kutoka, cha pili tukabe maeneo mengi, cha tatu tuwape pressure pale tunapokuwa na umiliki wa mpira. Ukiangalia Chama tayari kashachoka na tayari washamjua Chama, tunaingiza wale wanamume.
Ndio.
Sasa Chagamba tulivyoingiza wanamume wale Chagamba, ukimwangalia Abdulrahman Shishi Kagawa alivyokuwa anafanya utulivu, Chagamba ndio ulikuwa unauona utulivu kwa Nixon Kibabage, ulikuwa unaona utulivu wa Duchu kwa sababu alikuwa na waruhusu sasa wasogee. Ndio maana kuna kipindi unamkuta Lucien Delorme, unamkuta Tule.
Unatembea sasa hivi.
Chagamba alikuwa anaokota mipira kwa sababu gani? Kosi ilikuwa tunawalazimisha wakipata mipira wasione sehemu ya kupigia. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaanza kwa kabia juu na watu wawili, Selemani Mwalimu na Abdulrahman Shishi Kagawa, maana yake wabutue walikuwa wanaokota. Tunaanza sisi tunavyohitaji. Sasa sisi tunavyohitaji, yani Chagamba ilikopo robo tufanye mistake ya kwenda kuchoma goli.
Ile moja.
Tuliridhika, yani tuliridhika kwa sababu gani? Tushawawini baada ya kuingiza wachezaji wawili. Maanake tunatengeneza nafasi tunakosa. Costa wakawa makini. Wakianza tuna umiliki mzuri wa kiungo. Maanake tuna viungo watatu wote wana sifa kubwa ya kukaba.
Ndio.
Tuna Yusuf Kagoma, tuna Kante, tuna Abdulrahman Shishi Kagawa. Sijui unaelewa Chagamba. Sasa huku nyuma Lucien Delorme na Tule wakawa wanapumzika. Sasa kwenye kupumzika ndo kina Nixon Kibabage wakawa wanajisahau.
Lilichoma vizuri ile.
Umeona wanapiga back pass, wanaona kama wanapiga pasi ya maangamizi vile. Ilikuwa hivi ile.
Oya ile. Yaani hivi hivi.
Ilikuwa hivi ile. Mkwakwani pale Chagamba tupachukie.
Pange kwa na baridi.
Ilikuwa hivi Mkwakwani tupachukie. Kwa sababu gani? Kwenye kujiamini. Costa walipunguza spidi.
Yaani ukiangalia Kibabage.
Umeona Chagamba? Sasa Chagamba zile mbinu za Steve Barker ndio zinatoka kwa Christopher Bergman. Umeona anaenda kumbadilishia mawazo na kila mawazo anombadilishia kwetu sisi ana faida, lakini tunashindwa kutumia nafasi kwenda kumaliza mchezo, tunashindwa kuwa makini.
Ndio.
Umeona huku tunapokuwa kwenye umiliki wa mpira, maana yake nyuma tunaje, yani Chagamba tunaleta matatizo kwa kujiamini zaidi, kwa sababu ukiacha Nixon Kibabage, Lucien Delorme kuna tabia fulani alikuwa nayo.
Mkajihatarishia nyuma sasa huko.
Chagamba na umiliki wa mpira upo free, hakupi mtu, akisogea ndo anakupa. Kipindi anakupa mpira, kipindi anakupa mpira nyuma, umeona kuna mwamba anakuja kwa spidi, alafu wewe hujamwangalia vizuri.
Yaani leo kama wasichonganishi.
Alafu ukija kuangalia unamkuta Lucien Delorme na Tule washagawanyika hivi.
Ukigeuka tu
Alafu upo kati, maana yake ukinyang'anywa mpira, mtu ana uwezo wa kupita hapa kati kwa spidi.
hapa pako wazi.
Tumejiamini sana, lakini Mwenyezi Mungu atufanyia mwepesi, tumepata ushindi. Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ndani ya dakika 90 yapo makosa yanatokea. Kwa hiyo wataenda kuangalia tena ule mchezo, kwenda kuangalia huku nyuma tumechezaje. Lile tatizo haliwezi kujitokeza tena.
Sawa. Jana umeliona goli lililofungwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, imepigwa acrobatic hiyo. Umeiona nini?
Nimeliona
Umeliona? Umelionaje ile goli?
Yule anaitwa Paul Kasunda. Paul Kasunda.
Goli hilo.
Chagamba, goli ni zuri.
Sana, sana, sana.
Goli ni zuri. Lakini Chagamba, lile goli lina mazingira mawili.
Lakini nini Miraji? Yepi?
Lina mazingira mawili.
Ya, mazingira kwanza ya nini? Ya mazingira ya nini?
Shida yako ndio hiyo. Lile goli lina mazingira
Ya nini ya mazingira kwanza?
Kipindi ambacho mpira unapigwa, Paul Kasunda ule mpira alikuwa anauona.
Huu hapo unakuja huo.
Anapiga tikitaka ndogo, acrobatic ndogo, tunakubali. Goli kali.
Spidi kali ya tikitaka.
Spidi kali, si ndio? Lakini Chagamba nenda kalirudie goli la Chama.
Mimi nilijua tu.
Mazingira ya pili, unamfunga nani?
Kwamba Isambuzi.
Unamfunga nani?
Isambuzi. Isambuzi na JKT wametofautiana nini?
Point.
Kwa level ya uchezaji wametofautiana nini?
Timu kama za daraja ya kati.
Zote za daraja ya kati.
Kondo.
Chagamba inakuwaje?
Kwa yani
Wayne Rooney anawafunga Man City. Dunia inasimama. Dabi hiyo. Chama anawafunga Yanga, dabi hiyo. Alafu ukiangalia uzuri wa goli lile la Chama, Chagamba kipindi ambacho kabla hajapokea mpira, goli alioni. Ndio kitu ambacho alichopagawa Rio Ferdinand. Huyu mtu alikuwa na macho nyuma.
Aliwafunga
Lakini Paul Kasunda mpira unakuja na uona. Alafu ipo ndani ya boksi, Chama naye kafunga ndani ya boksi. Na goli lile lile. Lile goli sio lina nini lile?
Ile goli upande wa huku.
Chama mpira ulipitia juu, Kasunda umepitia chini. Goli lile lile. Na zote dakika za jioni. Chama ukiangalia magharibi, Kasunda magharibi. Chama dakika za mwanzo, Kasunda dakika za mwisho, lakini magharibi. Sio unaelewa Chagamba? Nenda kalichague goli la Chama. Anawafunga nani? Kaangalia utulivu wa Kibisawala na nenda kaangalia utulivu wa Chama. Kaenda juu Chagamba. Mita ngapi?
Kwa hapa tuangalie na assist pia.
Umeona kasimama sekunde ngapi?
Tuangalie na assist.
Ile kijiko. Mpira ulifanywa hivi ile. Sio unaelewa Chagamba?
Lakini ile goli zuri.
Goli zuri.
Zuri.
Goli zuri. Unajua Chagamba, kitu chochote kizuri lazima kipate upinzani. Kwa hiyo goli la Chama upinzani wake ndio magoli ya kina Paul Kasunda. Sio unanielewa? Ndio upinzani wake. Ndio upinzani wake. Goli la Fountain Gate ndio upinzani. Mtu anapiga chenga watu watatu wanne. Ndio upinzani. Lakini goli la Chama linabaki pale pale Chagamba.
Ile up.
Dunia. Ndio maana Rio Ferdinand alivyooneshwa akasema ile goli limefungwa wapi? Chagamba, unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Chagamba, watu wanatumia mapesa mengi sana kutangaza ligi zao. Angalia Saudi Arabia mapesa wanaotumia. Angalia China mapesa wanaotumia kutangaza ligi zao. Chagamba, unavyoitangaza ligi yako, Chagamba, rahisi kuitangaza nchi yako, si ndio? Rahisi Chagamba kutangaza vivutio vyako ndani ya nchi yako. Ushaelewa? Sasa Chagamba, Minahali anaitangaza ligi yetu kwa gharama ndogo kabisa ya SGR. Unachukia nini?
Yaani mimi hapa sijakuelewa.
Saudi Arabia wameitangaza ligi yao kwa gharama ya mapesa mangapi?
Nyingi.
China Haya, sisi ligi yetu tumeitangaza juzi kwa pesa gharama ngapi kupita Minahali?
Nyingi. Mpaka wakaanza kuchukua mastaa.
Si nauli ya SGR.
Sawa. Sawa.
Sasa mtu anatangaza ligi watu wanachukia Chagamba. Chagamba, ligi inatangazwa kwa njia mbalimbali. Ushaelewa? Unatangaza ligi kutokana wewe na upeo wako. Ule ndio upeo wa Minahali. Sasa kuna mtu mwingine ataitangaza ligi kwa kuichambua ligi mzima, michezo yote. Kila mtu na upeo wake.
Okay, sasa hapa tusimhukumu mtu.
Usimhukumu mtu.
Tutumie upeo wa mtu.
Tutumie upeo wa mtu, ule ndio upeo wake Minahali.
Sawa. Sawa.
Ushaelewa? Chagamba, umeona Rwanda wanavyotangaza nchi yao. Wanaenda kwa Arsenal, mapesa mengi.
Kasum.
Sasa Minahali anakutana na Rio Ferdinand. Chagamba, Rio Ferdinand kumbe ligi yetu alikuwa haijui. Alikuwa analijua goli la Chama.
Lakini Miraji, Minahali pale kautumia wekundu pale. Pale kautumia wekundu.
Hapana, wewe unamhukumu kwa sababu yule mnyama ndio kitu ambacho unachomhukumu.
Ndio. Ndio.
Ndio shida Chagamba ya nchi yetu hii. Ndio maana hata nyinyi waandishi wa habari hamtaki kutangaza timu zenu, kwa sababu unaweza ukahoji swala la msingi watu wakakutafsiri kwa sababu huyo mnyama ndio maana kahoji hivyo. Ndio maana mnaficha timu zenu. Lakini angalia Ulaya, mchambuzi gani haijulikani timu yake?
Zinafahamika, zinafahamika wote.
Nitajie. Kwa sababu hawana ushamba kama nyinyi. Nyinyi mnaleta ushamba. Yaani Minahali anafanya kitu cha maana, nyinyi mnamkataa Minahali. Huo si ushamba huo?
Sawa, leo Singida Black Star na Yanga pale KMC. Wamesema hivi kuna
Mechi nyepesi hiyo bwana. Usibabaike na maneno, mechi nyepesi hiyo.
Ya.
Leo Ijumaa, lete biliani.
Leo Ijumaa.
Lete biliani, ndio mechi hiyo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mechi nyepesi kwa Yanga. Yanga wapo nyumbani wanahitaji ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa na spidi, mnyama kashaua. Tunaongoza ligi kwa masaa 24.
Kama status ya WhatsApp.
Tunaongoza ligi kwa masaa 24.
Sema kama status ya WhatsApp.
Utajua wewe mwenyewe, mimi najua masaa 24. Ushanielewa? Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa Singida Black Star. Ataulizwa maswali mengi sana.
Hatakuwa na majibu.
Hatakuwa na majibu.
Nataka nimuone Kayeke.
Yaani kama vile Ijumaa linavyopikwa biliani. Yaani ni sheria Ijumaa kupikwa biliani.
Ni sheria.
Ndio leo Singida Black Star kufungwa ni sheria.
Ni sheria. Apende atafungwa.
Apende atafungwa, apende atafungwa.
Sawa.
Hiyo asipende mimi sijaweka.
Apende atafungwa.
Apende atafungwa.
Yaani hamna asipende.
Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna. Si nimekwambia kama Ijumaa kupika biliani ni sheria.
Kwa nini?
Sasa usipende hiyo, maana usipende hiyo sio sheria.
Hayo
Kupenda tu ni sheria. Ndio kwa hiyo yeye atapenda tu, atafungwa tu. Ushanielewa?
Sawa, ila Chama mchezaji bora mechi
Ila nakwambia kitu kimoja Chagamba. Nakwambia kitu kimoja Chagamba. Umeiona ligi hii?
Bingwa hatoamuliwa na mchezo wa mwisho.
Hapa hapa.
Hapa kati.
Kama Uingereza.
Kwa ugumu wa hii michezo nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Hapa hapa.
Hapa hapa kati. Tena bingwa anaweza kaamuliwa bado michezo miwili. Nahisi kama miwili.
Miraji, Chama mchezaji bora mechi ya 5 hapa sasa ndo pana shida.
Toka dunia Mwenyezi Mungu aiumbe dunia yake haijawahi kutokea. Si Ulaya, si Asia, si Afrika.
Hapa.
Imetokea Tanzania. Ushanielewa? Sasa vitu kama vile Chagamba ndio vya kuvitangaza.
Yaani kumtangaza
Sasa Minahali akipata tena nafasi ya kumuuliza maswali Rio Ferdinand, hebu amuulize hivyo Ulaya ishai kutokea mchezaji ligi yoyote kuchukua man of the match michezo mitano mfululizo? Amuulize Rio Ferdinand.
tupate data.
Hayo ndio maswali ya kutangaza ligi yetu. Watu wanajiuliza. Alafu umeona Chagamba ukitaka kuamini Chama michezo yote anachukua kihalali. Mchezo gani watu wamemwekea alama kuuliza?
Ah, sijaona.
Umeona?
Ila jana watu walikuwa wanataka kusikia nani leo anachukua leo.
Umeona? Umeona? Nani anachukua? We Chagamba wewe kweli, we mpira umeuangalia wewe?
Yani
We mpira umeangalia wewe?
ndio. Ila na TV yangu nimemuona.
Wewe umemwona Chama jana? Wewe unajua miaka miwili kachukua bei gani?
Ngapi?
Bei na vichenji.
Ngoja nika.
Sasa wewe unatarajia atachezaje? Ndio maana nikakwambia Chama kama bakuli la jela.
Hujapenda utakula humo, ukipenda
Ukiliangalia bakuli la jela muonekano wake Chagamba yani wewe mwenyewe haulipendi muonekano wake, lakini ndio hilo hilo linaikapishi watu wanashiba, ndio Chama.
muonekano wake.
Ukimwangalia Chagamba afanani kabisa na mpira wenyewe, lakini mwangalie yule mwanamume anavotoa sauti ya mamlaka. Chagamba, nahitaji kuonana na Chama. Aniombe msamaha binafsi tumalize bifu letu, kwa sababu nashindwa kujizuia kwa vitu anavyovifanya. Na mimi Chagamba sishangai kwa sababu sijawahi kumbeza Chama kuondoka unyamani.
Popote alipoenda.
Mimi ndio mshabiki wake namba moja. Ugomvi wetu mimi na Chama, Chama hakuona mapenzi tuliomuonesha, na alivyoondoka alienda wapi?
Sawa, kilio ni kile kile. Kilio ni kile kile Miraji.
Umeelewa hapo?
Nimekupata.
Ndio shida yangu. Chama tuliwafukuza makocha kwa ajili yako wewe.
Aje. Ulielekea wapi?
Ulielekea wapi?
Sawa. Mimi nafikiri ujumbe utakuwa ushafika.
Kwa Mwamba?
Utakuwa ushafika.
Mwamba kitambo, Mwamba Chagamba, Simba inaleta burudani. Sasa Chagamba umeiona Simba hii? Umeiona Simba hii? Kuna wachezaji watano mpaka sita msimu ujao hawaanzi.
Hawaanzi msimu ujao. Hiyo kauli umeongea mara 24.
Ushanielewa? Akianza Kasali na zile fullback zote mbili.
Kobisi mwenyewe.
Na Lucien Deloke ataenda kucheza muungano. Yule Lucien Deloke Chagamba msimu ujao anacheza muungano yule. Pale anabaki Ismail Tule.
Wewe unaamini ushindi wake anaenda kucheza?
Ya, naamini hilo.
Wale wale hao.
Yusuf Kagoma na Kante wanaenda kucheza Mapinduzi.
Hii. Kweli Simba ijayo hiyo.
Libase kwa mkopo. Aniseti anaanza. Sauti ya mamlaka Chama anaanza. Hao ndio hao hao.
Elibase kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Mnampeleka wapi?
Elie Mpanzu ataingia sabu.
Elibase mnampeleka wapi?
TRA kwa mwanangu Etienne Ndairagije.
Ameshacho bwedo hiyo. Balishacho bwedo hiyo.
Sio unaelewa? Sio wachezaji watatu au wanne ndio wataanza. Winga una Mofokeng, juu una Adamsi.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani.
Fullback una Kanao, fullback una Keita. Sio unaelewa? 4 na 5 una Tule una Kekana. Chagamba wewe.
Sawa.
Golini una William. Hiyo Champions League hiyo.
Hiyo Simba wamerudi.
Tunakutana na Mamelodi Sundowns, Masandawana, Benjamin Mkapa pale Chagamba.
Hiyo
Hiyo Chagamba goma limepigwa Pretoria, tumekufa goli moja. Yaani Chagamba Simba ya msimu unaofuata kama Mike Tyson ipo ulingoni, ukichelewa dakika 5 shughuli imeisha. Yaani Simba inaofuata kabla hajaingia uwanjani ushaingia Benjamin Mkapa. Ndani ya dakika 5 ushakula chuma mbili. Mapana ya uwanja, mafinyo ya uwanja, balaa Chagamba hiyo.
sawa, hii Simba kama Tyson si hataki kuiona.
Sijui unanielewa? Unanielewa Chagamba?
Si hataki kuiona. Yaani dakika 5 goli 2.
Muombe Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na afya njema.
Kazi hivyo.
Umeona? Afu Steve Barker na Christopher Bergman wanafanya hivi tu.
Simba.
Unyamani? Kocha msaidizi sio Pantefu.
Nani? Nani?
Makwena.
No, naenda kukata.
Mpira linatembea hivi kwenye nafasi yake.
Acha nikakate.
Chagamba wewe baba wewe, Chagamba wewe.
Ngoja nikakate. Ngoja nikakate.
Wewe Chagamba wewe.
Yaani Simba unaizungumzia wewe.
Hiyo Chagamba Champions League hiyo.
Sawa.
Unasikia wakina Chobwedo? Au muungano.
Akao mnamleta kwa sababu ya muungano.
Wakina Lucien Deroki muungano. Sio mapinduzi huko, tuna mashindano mengi hiyo, lakini huo muziki na kutajia Chagamba wa Champions League. Alafu ile sauti ya mamlaka Chama anachua free sasa tembea. Akiangalia hivyo anamkuta Mofokeng, akimwangalia anamkuta Aniseta, akiangalia juu anamkuta Adams. Chagamba nafasi mbili unaokota hiyo.
Jamani hapa kuna haja ya kutafuta.
Alafu hapa chini Chagamba.
Sawa.
Hapa chini kuna mtu mmoja anaitwa Mansuri huyo.
Mansuri kutoka wapi?
Mansuri huyo anatoka Farabati pale chini unamweka Makoena na Mansuri 6 na 8 hiyo.
Utafuta hela kwenda kupima kisukari sasa hivi.
Unanielewa hiyo? Unanielewa hiyo?
Nishakupata.
Unanielewa?
Nimekupata.
Fullback Keita, fullback Canelo.
Ai, Simba.
Kekana anamweka Ismail Tule.
Simba ya Miraji.
Golini unamkuta William.
Hiyo Miraji.
Chagamba mboga moto gari moto huyo Chama sasa Chagamba unaweza kusema na miaka 17.
Ule atokagi pale. Yeye atoki.
Chama Steve Barker kituvuruga ataondoka. Nakwambia wewe mwache tuvuruge tu, hatujui yule. Yaani kama Yanga kwenye migomo yao, sisi mgomo wetu kwa Chama. Mwanetu karudi Steve Barker ukituvuruga, baba unaondoka.
Unatangulia wewe. Mabegi mnampelekea mapema.
Ah, kwa Chama wetu. Ah, tupepesi macho. Hatupepesi macho.
Eh bwana.
Unajua Chagamba, mimi Chagamba mwenyewe unanijua. Yaani mimi Chagamba sikufichi. Yaani yule Chama yule hata kaa akirudi tena kwa jirani, mimi nitakuwa mshabiki wake namba moja.
Ndio.
Ila akirudi unyamani nitamuuliza kwa nini uliondoka.
Tena.
Siwezi kumbeza kiwango chake. Kama ulombeza, Chama alimfanisha Jean Charles Ahoua. Chagamba mimi nitaka kupigwa kitofali. Mara moja, kwa nini unamkalia Jean Charles Ahoua unamfananisha Chama?
Kwa nini?
Chama akatusaliti. Nikamwambia tujai kupata namba 10 kama Chama. Jean Charles Ahoua ananyeka wewe.
Mtoto wa mwisho.
Mimi nilimkataa Jean Charles Ahoua. Wewe Chagamba mpaka usubiri faulo na penati. Ha!
Ndio unapitia kamba.
Mwangalie Chama sasa hivi.
Sawa Miraji. Usisahau kwamba wananiita Maabadi Maulidi Maabadi.
Mimi wanaita Waziri Junior Shentembo.
Sawa sawa, hamna shida.
Alafu jina unalipi. Kwa nini uniiti Chagamba wewe?
Waziri Junior Shentembo.
Niambie mwanangu.
Sasa mimi mbona hujaniita?
Nimekuita mwanzo.
Maabadi Maulidi Maabadi.
Maabadi.
Yaani M3.
Maabadi.
Maulidi.
Maulidi.
Maabadi.
Maabadi.
Tumemaliza.
Dakika 90 2.
2-1. 1.
Basi sawa Maabadi nenda.